Kwa mujibu wa ripoti ya mwaka 2019, takribani watu bilioni 1 wakiwemo asilimia 14 ya vijana duniani walikuwa wanaishi na tatizo la afya ya akili. Tatizo hili la afya ya akili husababisha watu kujiua na wengine kupata ulemavu wa maisha. Ili kuhakikisha tatizo hili linaisha, Care Health wamewapa semina madaktari wa taasisi ya moyo Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam jinsi ya kukwepa matatizo ya afya ya akili na watu kutakiwa kuchukua hatua za mapema zaidi za kujikinga. Huyu hapa ni Daina Mwakanyamale kutoka Healthcare.
Health inadili na huduma za matibabu majumbani. Sambamba na hiyo tunafanya medical tourism na tunafanya also mental health and well-being ambayo inaitwa wellness program. Kwenye naomba nizi describe kidogo hizi product zetu. Kwenye home nursing care tunafanya physiotherapy, tunafanya huduma za matibabu majumbani ambayo mgonjwa kama hapa JKCI tulipokuwa leo akitoka kufanyiwa operation akisharuhusiwa kwenda nyumbani haendi na nesi. Kwa sisi tuna provide nesi kwenda naye nyumbani ili aweze kumsaidia mpaka atakapokuwa kwenye shape yake sahihi. Tunafanya pia mazoezi, tunafanya escort kwenda naye clinic kwa sababu sasa hivi mnavyojua maisha yako too busy Dar es Salaam. Unaweza kuwa kuna mtu ana muda au hana. Kwa hiyo kama mko baba na mama wote mko busy, basi tunaweza kutoa nesi tukakupelekea mgonjwa wako hospitali. Lakini pia tunapeleka wagonjwa nje ya nchi, ndio hiyo inaitwa medical tourism. Kama umepata unahisi kwamba unataka further investigation au umeandikiwa kwamba ni private, unaweza kwenda kujiangalia nje ya nchi, basi sisi tunakusaidia wewe kwenda nje ya nchi na kupata matibabu. Lakini pia tunafanya wellness, comprehensive wellness ambayo inadili na afya ya akili, inadili na nutrition, inadili na mazoezi, ambacho ndio kitu kikubwa kilichotuleta leo JKCI. Kwa sababu wote tunajua environment ya wauguzi. Kikao chetu cha leo kilikuwa kina manesi, kilikuwa kina madaktari, lakini pia kilikuwa kina watu wa administration, kwa sababu hao wote they work as a team. Kwa hiyo tulikuwa na department zote za Jakaya Kikwete ili tuzungumze nao na tuwaeleweshe au kuwasogeza karibu waweze kujigundua kwamba inawezekana kuna challenge kwa ajili ya stress na kuonana na wagonjwa mara kwa mara. Asante.
Swala zima la stress ambao ndo mkazo wake. Mkazo wa bana tuna stress kuna tofauti hiyo? Bana tuna stress kuna tofauti? Usimuulize. Haya. Twende hiyo, twende.
Ni sawa kwamba shinikizo ndio linasababisha kucollapse, yani kucollapse burnout maana yake
Umekola, okay, hapo sawa. Twende kwa mpaka leo mmekuja katika kundi hili, si maana kuna hao wanafanya kazi always, wao wanatibu watu, lakini pia na wao pia wanafanya hizi changamoto.
Naelewa.
Kwa nini kundi hili?
Okay, nitasema kwa nini JKCI, lakini hatufanyi kwa JKCI peke yake. Tunafanya na mashirika mengi tofauti. Tunafanya kwenye mining industry, tunafanya kwenye insurance, tuna deal na kila mtu kwa sababu stress zinaenda mpaka majumbani. Kwa hiyo kwenye makampuni labda, kama ukienda benki, ukiingia mkataba na benki, tunawasaidia mpaka na familia, mpaka na watoto. Hatufanyi tu kwa wafanyakazi. Lakini tumefanya Jakaya Kikwete kwa sababu tunajua kwamba wao kwa sababu ni madaktari na wako busy na kazi, mara nyingi ni rahisi kujisahau. Ni rahisi kujiona wao wako sawa, lakini wanadili na maisha ya watu day to day. Wanasema ni kama vile customer care, unaonana na watu 30 40 wenye matatizo tofauti. Kwa hiyo lazima upate msongo wa mawazo kwa sababu unabeba matatizo ya watu 50 yote wanakusimulia wewe. Kwa hiyo lazima na wao wapate sehemu ya kuvent. Kwa hiyo tumeamua tulete awareness kwao kama taasisi ya kwanza ya afya ili wao waweze kugundua kwamba na wao wanahitaji msaada, sehemu ya kuvent wanasema wazungu, kwamba na yeye akiwa amejaa kifua awe na mtu wa kwenda kuzungumza naye.
Naitwa Dr. Angela Muhozya, ni mkurugenzi wa upasuaji katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete.
Tungependa kusikia kutoka kwako kuhusiana na mafunzo ambayo yametolewa siku hii ya leo, hii elimu na ina umuhimu gani katika utendaji wa kazi?
Mafunzo ambayo yametolewa siku ya leo ni mafunzo ambayo tumepata asubuhi ya leo ni mafunzo ambayo yanatusaidia kama wafanyakazi katika sekta ya afya. Mimi nasema kuweza kubalance maisha kwa sababu tuna maisha lakini pia tuna kazi. Na ukiweza kubalance ndio hapo unaweza kuperform. Na performance ni kote, kwenye familia na pia kwenye kazi. Kwa hiyo ni mafunzo mazuri sana kwa wafanyakazi kwa sababu hapa katika taasisi ya moyo wafanyakazi wetu tunao wa level tofauti tofauti na Hapa pia kuna wale wazoefu wakongwe ambao tunaweza tukasema wameadapt mazingira, kuna mwingine ndio kwanza ameanza kazi, kwa hiyo kila kitu ni kipya na level ya stress ile iko pia katika mazingira tofauti, lakini wagonjwa wanapokuja wanategemea kupata huduma ambayo ni ya kiwango kimoja. Kwa hiyo nafikiri mafunzo haya yalikuwa ni muhimu sana kwa wafanyakazi wetu. Sawa. Tunapokutana na wagonjwa, sisi huwa tunamtibu mgonjwa kama mtu. Yaani hatutibu kwa mfano mtu kama ulivyosema amekuja amekatika mkono, kwa hapa sisi labda amekuja kwenye heart failure. Kwa akija kwenye heart failure tunamtibu kama mgonjwa, yaani hatutibu moyo peke yake. Tunajua kwamba kwa ugonjwa wake ana issue za kijamii. Kwa ugonjwa wake labda hajaweza kufanya kazi yake. Kwa ugonjwa wake hajaweza kuperform kama baba au mama. Kwa hiyo anapokuja huwa tunaanzia hapo. Kwa hiyo hata kama wafanyakazi huwa tunajitahidi sana ku make sure kwamba maisha yetu haya affect quality ya kazi tunayoitoa. Kwa hiyo huwa tunajitahidi kufundishana kwamba jamani, sisi sawa tuna stress, tuna kila kitu, lakini za kwetu tunapoingia ambao tumekubaliana. Ukikatisha geti la JKCI, maisha yako sasa wewe ni daktari au wewe ni nesi. Kwa hiyo zile stress ambazo zinakuhusu wewe tunaomba ziishie pale. Okay, lakini ni rahisi kusema lazima uwafundishe wafanyakazi. Sasa nitaiachaje pale getini? Sasa nitaingiaje mimi kama daktari ambaye sina shida na nikaweza kumhudumia mtu mwingine kwamba hana shida?
Mimi ni John Ambrose, ni cognitive psychologist na ni mkufunzi wa mafunzo haya au semina hii ambayo tumeiendesha leo kwa taasisi hii ya Jakaya Kikwete. Kikubwa tulikuwa tunatazama masuala mazima ya management, usimamizi na uratibu wa changamoto ambazo tuna madaktari wanakutana nazo katika kazi, wauguzi wanakutana nazo katika kazi, na tunaamini kwamba tunaposema shinikizo la kazi ni tumeanda ni kwamba mada ni juu ya shinikizo la kazi. Je, namna gani shinikizo la kazi linavyoweza kumwathiri mfanyakazi kama daktari, mfanyakazi kama muuguzi? Shinikizo la kazi au mashinikizo ya kwenye maeneo ya kazi, umeona kwamba hasa kwa wahudumu wa afya yana madhara makubwa sana, yanawaathiri sana. Daktari anajua anaingia saa ngapi, lakini hajui anatoka saa ngapi. Sasa hilo linamwathiri masuala mazima, ukizingatia daktari ni mwanafamilia, naye ana familia. Daktari ni mwanajamii, ana majukumu ndani ya jamii. Daktari ni mwanajamii, anahudumia huduma za starehe na kadhalika, kama ulivyo uliwasikia wengine wakizungumza kuona namna hata zile Mungu siku ya saba alipumzika na wao hiyo siku ya saba haipo. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli linawahitaji.
Leo Taasisi ya Moyo ikishirikiana na wenzetu wa Care Health tumeweza kutoa mafunzo kwa wafanyakazi jinsi ya kuweza ku manage stress au mkazo wa akili. Kama unavyofahamu sisi madaktari pamoja na manesi technician tunapokuwa tunahudumia wagonjwa tunakutana na mambo mengi. Moja, tunakutana na wagonjwa ambao wako mahututi sana, na wengine inabidi tuwape habari kwamba labda anapotibiwa hawezi kuendelea vizuri. Kwa hiyo inakuwa kazi kwetu kuweza kuwaeleza. Kwa hiyo tumeona kama taasisi tumeona ni vizuri tuwafundishe wafanyakazi wetu jinsi gani wanazoweza kuweza kuhandle hiyo stress au mkazo wa akili ili waweze kuwahudumia wagonjwa vizuri, na hii itasaidia. Vile vile sisi tunakuwa tunafanya kazi kwa muda mwingi sana na unakuta wafanyakazi wanachoka, hawapati muda wa kupumzika. Je, wanawezaje sasa kupanga muda wao vizuri na kupumzika? Wanapopumzika akili inakuwa vizuri zaidi na wataweza kuwahudumia wagonjwa vizuri. Ndio maana tukaona kama taasisi tutoe haya mafunzo.